Mbele yako kuna kitu gani ulichokitarajia na ni uumbaji wa Mungu?
Mbele yako kuna kitu gani unachokitarajia Na ni uumbaji wa Mungu.
Usianze kuona dosari na matatizo, usianze kuona hofu, anza kuona na Mungu alivyoona kilicho chema sana, Aliona kilicho chema sana, hakuona kasoro, hakuona giza, hakuona uvimbe, hakuona ulemavu, hakuona njaa, hakuona maskini, aliona kile kitu chema sana.
Usianze dosari na matatizo. Usianze kuona hofu. Anza kuona Mungu alivyoona kilichosema sana. Hakuona kasoro. Hakuona giza. Hakuona uvimbe. Hakuona ulemavu. Hakuona njaa. Hakuona maskini.
Pigia makofi
Kilicho chema sana. Makofi kwa Bwana. Asante Bwana.
Nilimuona mtu mmoja nitoka nimezaliwa ninamuona kwetu kijijini amelemaa mguu mmoja anatembea fimbo anaitwa Ipaka. Lakini leo wakati naomba asubuhi ya saa 11 nimemuona yuko katikati yetu anatembea.
Amen.
Nikajua leo salamu zimefika ambao walikuwa hawajatembea kufika hatua fulani. Waliokuwa wamekaa ndio kawaida yangu.
Amen.
Kama alisema mtumishi, mimi kawaida yangu, huyu ndio sahihi.
Ndio, ndio Bwana.
Sio kawaida yako.
Amen.
Lazima una kawaida nyingine ambayo Mungu anaitaka.
Hallelujah. Asante Bwana.
Haleluya.
Ndio Bwana.
Haleluya.
Ndio Bwana.
Nimeviviwa na hiyo neno manake kama tulikuwa wote, mimi wakati naomba maombi yangu, yeye alikuwa anaomba maombi yangu, alafu anasema anakuja ni kama kaishamaliza maombi yote, wewe ni kuchukua tu imani tu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nimeona maombi leo.
Amen.
Watakaoomba na Mungu akaniambia leo nakuja kama volcano.
Amen.
Anza kuiangalia volcano namna gani?
Amen.
Volcano inakuja, waga inatembea kama moto. Haleluya.
Ndio Bwana.
Lakini Kilimanjaro kuna volcano ya barafu kwa watakatifu, lakini kwa adui inatembea volcano ya moto.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Ndio Bwana.
Haleluya.
Amen.
Sema nguvu ya volcano.
Nguvu ya volcano Leo itatembea.
leo itatembea. Kuzimu.
Kuzimu Wamepokea salamu.
wamepokea salamu. Na leo
Na leo
Lucifer anaangushwa.
Lucifer anaangushwa.
Aliharibu uumbaji wa watoto wako.
Aliharibu uumbaji wa watoto wetu.
Aliharibu uumbaji wa familia yako.
Aliharibu uumbaji wa familia yako.
Aliharibu uumbaji wa kanisa.
Aliharibu uumbaji wa kanisa.
Leo anaanguka.
Leo anaangushwa.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Chukua nafasi ya kiti chako cha uumbaji.
Asante Bwana.
Keti. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dakika kidogo sana za kuwatambulisha kule kuzimu kwamba Bwana yuko hapa. Alafu dakika zijazo za kuharibu kuzimu walioshikilia uumbaji wako. Alafu dakika zinazofuata za kuona kwamba uko kwenye uumbaji. Alafu dakika zinazofuata ni kuona sasa unafurahia uumbaji wa Mungu.
Amen.
Kwanza saa nyingine waga nasikia kwa mfano nasikia nilisikia harusi itaanza mwezi wa 6. Mimi sikujua harusi ni namna gani. Haleluya.
Amen.
Sikujua. Lakini sasa nikajiuliza harusi mbona sio mtu aliyesema kwenda kutoa mahali wala kwenda hivi. Nikanauliza harusi mwezi wa 6 zinaanza. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini harusi ziko mara nyingi, ziko aina nyingi.
Amen.
Yaani popote kila uunganiko lililokuunganishwa kwenye mema kwa Mungu ni harusi.
Amen.
Kila mahali ambako unaunganishwa ukaingizwa kwenye chema na ukaonekana chema sana ni harusi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa kipindi hiki tumevunja, lakini leo moja kwa moja unaenda kuunganishwa kwenye uumbaji ambao Mungu anaona ni chema sana.
Amen.
Kampuni nzuri sana.
Amen.
Kazi nzuri sana.
Amen.
Maombi mazuri sana.
Amen.
Mume mwema sana.
Amen.
Ufaulu mzuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Neno langu ambalo inabidi uliandike leo, hakuna asichoweza kutumia na kubadilisha Bwana Mungu. Hakuna asichoweza kutumia na kubadilisha Bwana Mungu. Hakuna asichoweza kutumia na kubadilisha Bwana Mungu. Bwana Mungu. Haleluya. Haleluya. Katika uumbaji wa kitu sawa sawa, Mungu alikuwa na majina mengine, alikuwa na majina mawili, Bwana Mungu. Haleluya. Haya yakuja mengine ya kupigana vita huko, alikuwa ishaona uumbaji na kuharibu uumbaji. Sasa tunapokwenda kuangalia Mungu alisema aliitwa Mungu, aliitwa Mungu. Bwana Mungu.
Na Yesu wakati yupo kipindi kile anarekebisha na anatoa toa vile anafanya vitu, aliitwa Bwana. Sema Bwana. Bwana. Haleluya. Wakati anazuia ule upepo wa mpisho, hakuitwa si Bwana majeshi, hakuitwa, aliitwa Bwana. Haleluya. Wakamuita Bwana, alafu alionyesha mkono, upepo ukafanyaje? Ukabadilika. Haleluya. Kukatokea salama. Bwana asifiwe. Leo neno lako itakwenda kuwa mkono kila mahali. Neno lako itakwenda kuwa mkono kila mahali, kubadilisha yaliyokuwa yamegeuka kuwa mazuri sana, na kuzuia ambayo yalikuwa yanakupeperusha, na kung'oa ambayo yalikuwa yanajaa bila sababu kukuzingira. Mkono wako utakwenda kuwa na sababu ya nguvu ya kutoa kisichowezekana. Haleluya. Haleluya. Lakini ngoja uelewe, hakuna kweli asichoweza kubadilisha, kutumia na kubadilisha. Lakini sema, lakini ukimuita kwa kuhitaji na ukitaka yeye pekee, ukimuita na ukihitaji yeye pekee, Bwana Mungu. Sasa neema ya Mungu kwenda kupigana kurudisha hicho cheti kimoja kilichokikosa. Haleluya. Haleluya. Cheti cha kwanza kiko kwenye wimbo, kwenye tenzi ya 22 ule mstari wa 4. Hicho mstari wa 4 na wa 5. Panapo
Msalaba kinatolewa cheti cha kuingia mbinguni kisicho cha kanisa.
tolewa cha
Yule bwana mjinga ni kwenda bila cheti, kitumai kuingia kama walio nacho.
ndio penyewe hapa. Kuna cheti una ambacho Mungu anataka kuone, akupe furaha fulani au baraka fulani ufurahie, alafu cheti fulani hauna. Haleluya. Harusi sio mpaka bado nyinyi mnafuatana huku kwenye kificho, hamjaruhusiwa na mjaulizwa kwa mke na mume, mkwenda hamlipa mahari, hamna vigezo. Neno la Mungu lazima ushafanyaje? Lishakuhukumu. Kile cheti umefanyaje? Unakuwa umefanyaje?
Hauna.
Umekikosa.
Amen.
Popote ambako unafanya kitu ambacho kinakuingiza kwenye dhambi, cheti umefanyaje? Na tunaacha dhambi kwa kufuata neno la Mungu. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Mwambie jirani yako, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe na liko kwenye matendo. Haleluya. Unapotenda lolote ukiangalia Mungu anasema tofauti, kinyume, umekosa cheti. Hicho sema hicho cha kwanza. Mnasema tuomba rehema, tutafutwa dhambi. Sawa, iko damu ya Yesu. Iko damu ya Yesu hapo. Waliojaliwa tunaweza kuomba, tukaungama, tukaita damu ya Yesu ambayo ya msalaba ukajiingiza, dhambi inafanywaje? Inafutwa. Sema hapo, hapo utaelewa. Hapo umeelewa?
Hapo umeelewa?
Sawa.
Amen.
Sasa hapo kuna neema ya kwanza kwenye damu ya Yesu. Sema cheti cha pili. Cheti cha pili. Cheti cha pili. Sikiza vizuri. Cheti jikague kama unacho. Ulishaomba toba, umekuja hapa unaomba toba, sawa. Sasa cheti cha pili. Je, imeandikwa watii wazazi wako upate nini? Upate nini? Siku nyingi za kuishi duniani. Si umeona hapo? Sasa wazazi unaosema wengine walevi, mimi si dini yangu, mimi si hivi, wewe unajiendea endea tu. Yalimkuta Samson, wanamwambia huyu binti ya umuoe oa ya huko, akasema nimempenda huko. Lakini Mungu alitaka kumtumia pale auangamize Wafilisti. Haleluya. Bwana asifiwe.
Lakini ambako utii wazazi. Mimi siwezi kuja hata kama uje kwenye harusi yangu, shauri zenyewe mimi nimeshaokoka. Lakini Biblia imesema watii nini? Mungu anachoangalia umetii wazazi. Na wazazi shakwambia hapa, wanakuambia binti, soma, usije ukaruhusiwa kuachilia viungo wako kwa mtu mpaka siku mtu aje hapa itambulishe tukuruhusu. Baba wajui ilikuwa ni zamani hayo. Lakini mama kaishasema usipotii unakosa cheti cha kuishi siku nyingi. Sasa utaishi siku nyingi kwenye kazi, utaishi siku nyingi kwenye afya, utaishi kila mahali utakuwa unakuwa unazofika tu kwa sababu ya kiburi cha kutotii nini? Wazazi. Na wazazi imeandikwa ni Mungu wapi? Duniani, si ndio? Ni wa Mungu wa duniani. Haleluya. Ni Mungu wa wapi? Duniani, katika mwili wako. Sema cheti cha pili. Jikague, unacho? Jikague. Haleluya. Hicho sasa, hicho waga hakina nini? Rehema na toba. Mpaka uende mwenyewe uombe tena nini? Kwao msamaha. Wao sio kasema nimekwenda, nimekuja hapa, lazima unaacha hapo unarudi, mama nisamee. Nilifa mama mwenyewe atamke ndio mwanangu nimekusamee. Ndio unaona saa nyingine hapa naitwa wazazi wa watu hapo waje waamue kesi. Wao sio kasema mtumishi na upako, ya umekaumka baba hivi kama itakubalika, alikubaliki. Haleluya. Siku moja nikamwona rafiki yangu mtumishi hapa amepiga safari kwenda nyumbani. Alichokufanya kwa ni wazazi wanataka. Lakini mwisho wanaweka mambo masanga na yeye anywe. Lakini utafanyaje? Ni wazazi hapa leo ukija tu wazazi, wewe wafurahishe wazazi hapo ukija Mungu, lakini wazazi wamefanyaje? Wameachilia. Haleluya. Hata mimi kuna siku mama alinisumbua sana. Akifanya hivi hivi, baada akitoka lakini akasema ni mama yako.
Amen.
Sasa nikasema basi mimi nitakuwa nakununulia kawaini hapa aka kadogo tu. Lakini ni naye hivyo hivyo mpaka kamaliza muda wake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anachoangalia neno pale, asiangalie si mimi nimeokoka na nguvu ya Mungu. Si mnanielewa? Anaonyesha mkono, sema naelewa.
Amen.
Sasa hicho ni cheti cha ngapi? Cha pili, si ndio? Cha tatu sasa. Cha tatu. Ni wapi unasimama kuwa baba wa kiroho? Haleluya. Akisha simama, awe shehe, awe padri, awe mchungaji, mradi umeshaamini kwamba ni baba wa nini? Wa kiroho. Popote anapokuingiza Mungu anachoangalia, anaangalia ulimsikiliza, na dhambi inakuwa si yako. Uende ikawa anayekuingiza yeye amekuingiza wapi? Haleluya. Lakini kuna cheti pale kwenye kubarikiwa baba ambaye anakuunganisha katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa damu na nyama. Anasimama upande katikati, anasema ni kuwa ni mjumbe wa nini? Wa Bwana. Sasa hapo ndio ukague. Hapo ndio ukague hapa. Anayesimama kuwa mjumbe kati ya mimi na Bwana katika kulindwa katika nguvu za Mungu na kwenda katika neno la Mungu lipate kufanya kazi. Je, ni mjumbe wa Bwana? Haleluya. Kama uelewa amejiingiza, dhambi inakuwa ni ya kwake, wewe unakuta kuokoka. Haleluya. Kama umeambiwa Mungu amekwambia ukaweka kiburi ukafuata asio, dhambi inakuwa ni ya kwako. Haleluya.
Amen.
Hapo kuna cheti cha ngapi?
Tatu.
Cha tatu. Tunakuja cha nne. Sema cha nne. Cha nne. Na wengi wakijui hapo. Haleluya. Na wengi wanasema hapo ni kuokoka. Hata kama umeokoka, hata kama umefanyaje, ni sheria ya serikali. Sheria nini? Ya serikali. Ya serikali yako uliyomo. Sio kasema hii vipi na hivi na hivi na hivi. Imesema heshimu kila nini? Kila mamlaka. Wanaofanyaje? Wanaowaongoza. Sasa sheria mkizikubali, kuanzia za mjumbe wa nyumba kumi kumi, unapozipuuza hamwezi kupata maneno ya nini? Ya nchi. Si unanielewa? Maneno ya nchi ambao kwamba nchi ikubali watu twemba huyu ni mwenyekiti wetu, tumpe kazi, tumpe hivi. Vyote hivyo viko katika ulimwengu wa viongozi wa serikali yako. Haleluya. Ukikosa kile kujua unakaoa. Sasa serikali lazima inatambua kwamba kuna ndoa na cheti tunatoa. Na watu mpaka watu wana nini? Kile cheti tunachopata kile kanisani sio cha kanisa, ni cha serikali. Haleluya.
Amen.
Na wengi hamna hicho cheti cha serikali. Wenye nacho isha mikono hapo.
Nyosha mikono wenye nacho. Piga Yesu makofi. Sasa kuna watu wengine hawezi kuingia. Lalamika, serikali inachelewesha malipo yangu. Si nini? Kumbe kuna mahali umeingia ndoa ambayo kwako wenyewe hawajaitambua katika maserikali. Cheti chao hauna. Si unanielewa?
Amen.
Si unanielewa?
Amen.
Unaona kama vitu vya kijingajinga hivi, lakini vimeandikwa. Mungu alichongelea neno lake. Huyu ni Peter na nani? Na Elini. Huku tayari wazazi wameruhusu, ndio cheti anacho. Hapa kwa mtumishi mzee wa kiroho na kweli mjumbe wa Mungu, cheti anacho. Lakini hapa ili jambo la kuongezeka ili wao wanapata kwenye serikali hapa hatujawatambua, cheti cha nida cha ndoa hawana. Hapa maneno kwanza yanafungwa. Ndivyo ilivyo. Sasa tumeruhusu leo kurusha kila uumbaji wa Mungu. Hata kama ulikosa cheti cha serikali, hicho lazima ukipate, watu wajue serikali inapotokea leti cheti cha ndoa ndio hiki. Wakiwa kwa mchungaji ndio waamini wangu washirika wangu na waona kwenye zako kwenye shukrani kwenye hivi. Wakija kwa baba zako ambao tuwaruhusu mpaka na sisi tulifanya. Wakija huku sehemu anaangalia na kagua sehemu ambacho hiyo anaangalia dhambi ufanye. Wewe sio msingiziaji, wewe sio mwongo, wewe sio mlevi. Vyote hivi vinavikataa. Cheti na hicho ufanyeje? Unacho. Mwambie jikague. Jikague.
Jikague.
Muulize jirani yako, wewe hapo una vyeti vingapi? Hebu mnungulize, mnongoneze, una vyeti vingapi? Usimuogope, muulize una vyeti vingapi? Kama ikwambia anavyo vyote, mpigie makofi mwenyewe hapa pale. Mtumishi, mwangalie mkeo, mna vyeti vyote mnavyo? Haleluya. Haleluya. Sasa cheti kile cha kwanza bado kina shida sana. Unaweza ukasema unacho ndio, lakini bado mwanaume imesema ishi na mkeo kwa akili. Alafu mpe heshima, mpe nini? Mpe heshima. Je, unampa heshima? Je, mwanamke unamuombea mmeo? Na unamuombea kwa maombi? Kama umuombei cheti kile hauna. Haleluya. Na ndipo nakuwa ninasema yule bwana mjinga alikuja asema cheti hana. Unapokosea lolote mle kwenye likaenda dhambi, cheti kile hauna. Lakini leo Mungu anasema aliona kila kitu ni chema. Kwa hiyo alipoangalia hapa, alipochungulia siku ile ya sita na maliza asubuhi, alipochungulia anaangalia hapa, wewe si sio una dhambi, Yesu yupo hapa, kila kitu ni chema. Akaangalia hapo na wazazi watakubarikia, kila kitu ni chema. Akaangalia huku na kazi, kila mahali hapa ni chema.
Amen. Amen.
Akaangalia kwa mtumishi wako utakuwa kwa sindano, hapa ni chema.
Amen.
Akaangalia nchi yasemaje, kila kitu ni chema.
Makofi kwa Bwana.
Hakuna dosari hata moja.
Amen.
Na kwa sababu Yesu yupo, mjumbe wa nguvu zote, atatupa kila kibali.
Amen.
Asimame kwenye kibali ambacho bado ulikuwa huna. Kama ulikuwa una ndoa leo, Mungu aweze kupeleka mpaka ndoa itokee. Na wazazi watamke baraka hapo. Kila baraka uliyoikosa ipate kukujilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama umeelewa, mwambie kama nimeelewa. Mungu umesema hakuna usichoweza kutumia na kubadilisha. Wewe Bwana Mungu. Sasa mimi kuna sehemu sina cheti.
Kuna sehemu sina cheti.
Sina cheti.
Cheti.
Sasa tunakwenda kama una cheti. Kama una cheti. Kwa Mungu unaonekana mjinga. Haleluya. Leo Yesu ambaye ana nguvu na kila kitu ataenda kufuta huo ujinga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako kuna mahali tunakwenda kufika na kuna mahali tunatoka. Hatukupa jua. Tulio ndo kawaida yetu, lakini leo tunapiga hatua, na hatua ile si ya kimtoto mtoto. Najua shetani amepata habari kwamba mimi sio sehemu hiyo, mimi ni wa viwango vya juu.
Hallelujah.
Na yoyote aliye kwamba nimeokoka, Yesu amesema ameketi mkono wa juu, hajaketi chini. Kwa hiyo na wewe umeunganisha kwa mambo ya juu. Haleluya. Hata kujiona wewe ni wagengegenge, hata kujiona kama nyanya mbili mbili, unapokuwa hapo jione kwamba una supermarket kule Kimara. Lakini kama mimi ndio kawaida yangu, nauza kama mahindi ya kuchoma hapa. Anza kutoka hapo uone kabisa unasagisha mashine ya ungo, unasaga unaona nembo.
Amen.
Ile picha ikaa moyoni kwako ndipo itakavyokuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.